Na huo ndio upendo wa dhati.
Na amesema palipotoka hisani pamerudi hisani.
Kabisa.
Na shamba la Opoda huko Bondo, nyumbani kwa hayati Raila Amollo Odinga, imeshuhudia wageni kutoka pembe tofauti za nchi waliofika kuomboleza kifo cha Odinga.
Na viongozi wa kisiasa walikuwa miongoni mwa waliofika kuifariji familia ya Odinga.
Na wote wakimtaja mwendazake kama kiongozi ambaye siku zote alipigania maslahi ya wananchi.
Right Honorable Raila Amollo Odinga, yeye ni mjukuu wa 13 wa Nabongo Mumia. So leo nimeongoza kikosi cha wazee wa The Wanga Kingdom na pia elders wa Kakamega, na tumeleta ng'ombe 15 kama ishara ya kusherekea shujaa wetu ambaye ni Raila Amollo Odinga. Sisi kama timu ya Kakamega tunamtambua Raila Amollo Odinga kama mtoto wetu ambaye alitoka Wanga Kingdom akakuja kuishi huku, na kwa sababu ya heshima ya shujaa wetu tunasema ya kwamba tunaenda kumsherekea.
Huyu Raila, wengine walikuwa wanasema ya kwamba akija Western akisema yeye ni mjukuu wa Nabongo, wanafikiri anatafuta kura. Sio hiyo. Yeye mwenyewe hata ameandika kitabu ambaye inaonyesha ya kwamba yeye ako na roots za Wanga Kingdom. Sakwa ambaye unasikia Sakwa hapa mahali alizaliwa. Sakwa alikuwa ndugu yake Wanga na Wanga ndiye alizaa sisi. Sasa hapo inaonyesha namna gani? Inaonyesha undugu ama inaonyesha ya kwamba ni ukoo wa ovyo ovyo tu? Kwa hivyo leo tumekuja kuomboleza huyu ndugu yetu ambaye alikuwa shujaa wa Kenya.
He was a member of parliament initially in Nairobi, so we hold him as one of us, as Team Nairobi. We are here to celebrate a husband, a father, a friend, and a nationalist, a Pan-Africanist, a man who has fought for the liberty of this country.
I'm very close to Raila. Some were expecting to see me at Nyayo Stadium, some at Kasarani, some maybe at Kisumu, and so on. But traditionally, I had issued a statement on behalf of Kenyans immediately. And traditionally, as Raila, most of you know, is my brother-in-law. This is the day of the in-laws to have an overnight here and wait for burial. I am not like any other relative or close friend of Raila, or a political supporter or a political friend. But ours goes further than that because of the relationship. Mama Ida is related to me, and as such, Raila has been my in-law. And this is the day for the in-laws to come here and have an overnight here. I'm not just like another ordinary politician, some who have been being seen everywhere.